Watambua Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi.
Tanzania ni nchi iliyojaliwa kuwa na vyanzo vingi vya maji baridi yakiwemo maziwa kama Victoria, Tanganyika na Nyasa, pamoja na mito mikubwa kama Kilombero, Rufiji, Malagarasi, Ruvu, Wami, Kagera na Pangani. Hii ni michache tu niliyoitaja. Historia ya uratibu wa viumbe wa majini iliyotambulika kwa jina la Idara ya Maendeleo ya Uvuvi iliundwa rasmi mwaka 1965 chini ya Wizara ya Kilimo na kuongozwa na Mr. McDonald kama mkurugenzi wa idara. Miaka miwili baadaye, mnamo mwaka 1967, Bwana McDonald alipoondoka Tanzania, idara ilianza kuongozwa rasmi na mkurugenzi wa kwanza mzalendo Bwana John Joseph Kambona kama anavyoelezea.
Mr. McDonald alitoka Tanzania mwaka 67. Mimi nikapandishwa cheo kuwa mkurugenzi wa idara mpya. Ningali kijana miaka 32, lakini sina watu. Changamoto yetu ikawa jinsi ya kuwapata vijana. Tulikuwa tunatoa mafunzo kidogo kidogo pale Mwanza. Ikabidi kujiandaa tuwachukue vijana angalau waliomaliza miaka 10 ya masomo ili tuwafundishe pale basics, kulipea nyavu, aina za nyavu, kijibiology kidogo, fish processing, kwamba angalau tuzungumze lugha ya uvuvi. Lakini papo hapo tukaona kuna haja ya kujiandaa kuwa na watu upande wa pwani. Tukaanzisha chuo pale Kunduchi. Na pale mapema mapema tulikuwa na tamaa ya kwamba tutoe diploma watoke maofisa ambao tunaweza kuwakabidhi ofisi mbalimbali hapa nchini.
Hata hivyo, kuwepo kwa idara kamili ya maendeleo ya uvuvi nchini ya mkurugenzi mzalendo kulileta hamasa kubwa ya upatikanaji wa wataalamu wa sekta ya uvuvi.
Tukaanza kupata vijana waliotoka chuo kikuu. Tulimpata bwana mmoja Mhwani, nadhani bado yuko hai, yuko Mwanza. Tukampata jamaa mmoja Sylvester Bandio kutoka Bukoba. Alafu kwa mkupuo tukapata vijana watatu, bwana Ray Mrope, bwana Gasi Libaba ambaye sasa ni marehemu, na bwana Willy Nasichone. Kwa hiyo na magraduate hao watano walikuwa ndio nucleus yetu ya maofisa wa idara ya uvuvi. Kwa hiyo tukawa na vyeo vyote vitatu, maofisa, ma assistant fisheries officers na ma field assistants.
Kupatikana kwa maafisa hao watano kulileta msukumo zaidi kwa idara kujipanga vyema katika kuiendeleza sekta ya uvuvi.
Nilijiunga na idara ya uvuvi nikitokea Chuo Kikuu cha Makerere. Siku hiyo tulijiunga watu watatu, Mrope, Ronald Mrope na marehemu Libaba, Gisla Libaba, wote tukiwa ni maafisa wa uvuvi daraja la tatu. Nilipelekwa kwa kujifamiliarize na mambo ya uvuvi Mbegani mwaka huo 68. Mbegani wakati huo ilikuwa ni majengo tu matatu, kuna vibanda viwili kule chini na jengo hili moja kubwa la administration bila ya ile extension. Mimi nilikuwa nakaa katika moja ya nyumba zile ndogo tatu za ufukweni, tukienda baharini na tukipelekwa kwenda kuvua, tunarudi, kujifamiliarize kwa ujumla nini maana ya kuwa afisa wa uvuvi. Tulikaa pale miezi kadhaa, sio sana. Mimi nikahamishiwa chuo cha uvuvi Nyegezi. Chuo cha Nyegezi kilikuwa ni kilimo na uvuvi. Sehemu ya kilimo ilikuwa imehamishwa kutoka Tengeru, nafikiri mwaka 66 Tengeru, baada ya majengo ya Tengeru kuchukuliwa na community, East African Community.
Mabadiliko ya kimiundo yaliyofanyika serikalini mwaka 1970 yalileta msukumo mpya kwa idara kuimarika zaidi. Bwana Sichone anafafanua.
Tukaundiwa wizara mpya ya Maliasili na Utalii mwaka 70. Waziri akiwa ni Hassan Makame marehemu, naye katibu mkuu alikuwa Kileo. Sijui bwana Kileo alikuwa yuko wapi. Yeye alikuwa ni forester. Kwa hiyo mimi nikahamishwa kutoka Nyegezi nikahamishiwa Kunduchi kuwa mkuu wa chuo cha uvuvi Kunduchi.
Mabadiliko hayo ya muundo wa wizara mpya ya Maliasili na Utalii yalileta faraja zaidi kwa idara baada ya mkurugenzi Bwana John Joseph Kambona kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa wizara hiyo.
Mwaka 72 yakatokea mabadiliko mengine. Mimi nikachaguliwa kwa katibu mkuu wa wizara hiyo Maliasili na Utalii. Yule aliyekuwa katibu mkuu wetu Bwana Godfrey Kileo alikwenda Wizara ya Afya. Sasa hapo nikawa na nafasi ya kuangalia mambo ya uvuvi kutoka ngazi nyingine.
Kupanda ngazi kwa Bwana Kambona ilitoa fursa kwa mmoja wa maafisa wake wa mwanzo Bwana Sichone kwa kushika hatamu ya idara kama anavyoelezea.
Mwaka 72 nilikwenda kuchukua masomo Sweden kuhusu uchafuzi wa bahari, marine pollution, chuo kikuu cha Gothenburg. Baada ya masomo hayo kama ya miezi mitatu minne hivi, nikaungana na ujumbe wa Tanzania Stockholm kama mmoja wa wajumbe katika mkutano wa kwanza wa mazingira uliofanyika Stockholm mwaka 1972. Mkutano ule ulipokwisha nilirudi hapa Kunduchi. Baada ya muda nikaenda tena kwenye masomo ya kujinoa zaidi katika masuala ya uvuvi Uholanzi. Uholanzi nilikaa karibu mwaka mmoja, nikarudi mwaka 73. Nikarudi Kunduchi ambako sikukaa. Nikachaguliwa kuwa kaimu mkurugenzi wa uvuvi mwaka 73 hiyo hiyo. Nikaenda makao makuu ya uvuvi, jengo lile linaitwa Lehman, linatazamana na jengo la NBC ile la Lehman lile. Nilikaa pale karibu ya mwaka mmoja na nusu. Lilipoundwa shirika la uvuvi Tanzania Tafico, na mimi nikiwa ni muasisi, nikahamishiwa shirika la uvuvi la Tafico mwaka 74, ambako nilikaa tukiwa na makao yetu makuu jengo lile la CUT, Cooperative Union of Tanzania, lile la Lumumba. Nilikaa pale hadi mwaka 77.
Licha ya Bwana Sichone kushika nyadhifa nyingine kwa nyakati tofauti kama vile mwasisi wa shirika la Tafico, msaidizi wa waziri, private secretary. Hata hivyo alistaafu utumishi serikalini akiwa mkurugenzi wa idara.
Mwaka 77 nikarudishwa tena Kunduchi kuwa mkuu wa chuo. Mwaka 79 nakumbuka nilikwenda tena kwenye masomo Ujerumani. Nilikaa kwa miezi kadhaa Ujerumani kule, nikarudi. Nilivyorudi mwaka 80 nikapelekwa kwenda kusoma chuo cha makada wa chama Kivukoni. Nilikaa pale miezi mitatu. Kurudi tu nikachaguliwa kuwa msaidizi wa waziri wa maliasili, private secretary.
Cheo ambacho nilikuwa nacho hadi marehemu Sokoine anafariki. Baada ya hapo nikarudi tena Kunduchi. Kunduchi nikakaa mpaka 88, nikachaguliwa tena kuwa mkurugenzi wa uvuvi, makao yake makuu yakiwa Ardhi House. Sasa ilikuwa ni Wizara ya Ardhi na Maliasili. Sasa ardhi ina idara zake nyingi nyingi pale, kuna town planning na kadhalika, lakini ikaungana ikawa ni Wizara ya Ardhi na Maliasili. Nilibakia hapo hadi 92. Nikaenda masomo chuo cha Tromso, kaskazini kabisa, Tromso iko Norway. Nikaenda kuchukua masomo ambayo yanalingana na masters ya Fisheries Management. Nikarudi hapa mwishoni mwa mwaka 92. Nikawa najiandaa kustaafu. Kwa hiyo idara ikachukuliwa na Bwana Thomas Maembe. Ilipofika mwaka 1993 mwezi wa 6 tarehe 30, mimi nilistaafu.
Mara baada ya Bwana Sichone kustaafu, idara ilipokelewa na Bwana Thomas Wanyika Maembe ambaye aliongoza kama mkurugenzi hadi mwaka 1999 alipoondoka baada ya kuteuliwa kwenda kuongoza taasisi ya uvuvi ya Ziwa Victoria, Lake Victoria Fishers Organization, kama anavyofafanua Bwana Maembe.
Niliajiriwa na Wizara ya Kilimo mwaka 1969 kama afisa uvuvi mtafiti, na katika idara wakati huo ikiitwa Idara ya Natural Resources, ambayo ilijumuisha uvuvi, misitu na wanyamapori. Na kituo changu cha kwanza cha kazi ilikuwa Nyegezi, Mwanza. Mwanzo nilikuwa ni afisa mtafiti, na baadaye tulipoanzisha mafunzo ya uvuvi na taasisi na kituo cha uvuvi cha mafunzo ya wavuvi na wanafunzi wengine, nilikuwa mkuu wa chuo. Wakati huo sisi kama taasisi iliyokuwa inafanya utafiti tulikuwa tunashirikiana na Wizara ya Kilimo, ambayo ndiyo iliyokuwa na jukumu kubwa la kutoa mafunzo kwa wanafunzi wa kilimo na wale wa uvuvi. Sasa ile sehemu ya mafunzo ambayo yalikuwa yanatolewa kwenye sekta ya uvuvi ndio yaliyohusisha kituo chetu. Shughuli za mafunzo ya uvuvi zilianza chini ya Wizara ya Kilimo. Of course mwaka 71 ndio Wizara ya Maliasili ilipoundwa na serikali, na sekta ya uvuvi sasa ikawa sehemu ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Na wakati huo ndio mafunzo mbalimbali yakawa yamebuniwa kwa ajili ya wavuvi maeneo mbalimbali nchini. Na wakati huo huo ndio mafunzo mengine yakaanza Kunduchi, Mbegani kwa ajili ya Kunduchi kwa ajili ya diploma, Mbegani kwa ajili ya wavuvi na maeneo mbalimbali nchi nzima. Ziwa Tanganyika, Tanga, mkoa wa Tanga kulikuwa na kituo, Mtwara, Lake Tanganyika, Nyasa na Mwanza yenyewe. Kwanza wakati huo ilionekana wavuvi walikuwa na mahitaji makubwa ya kupata elimu na weledi katika kufaidika na rasilimali ya uvuvi. Na ili waweze kuipata elimu hiyo na kutumia vyombo ambavyo vilikuwa na ubora kuliko mitumbwi ambayo walikuwa wanatumia, ndio ililazimu sasa mafunzo yaanze kutolewa katika ngazi ya Ya vijijini kwa kuanzisha vituo kwenye maeneo ambayo wavuvi ndiko walikokuwa wanafanya kazi zao.
Licha ya uteuzi wa Bwana Maembe kwenda kuongoza taasisi ya Ziwa Victoria, tayari idara ilikuwa na mkurugenzi msaidizi Bwana Raphael Robert Mapunda ambaye alichukua nafasi ya ukurugenzi wa idara mara baada ya Bwana Maembe kuondoka mwaka 1999.
Mimi nilijiunga na idara ya uvuvi baada ya kumaliza chuo kikuu mwaka 1975 mwezi wa 4. Nafasi yangu ya kwanza kabisa nikiwa kama fisheries officer daraja la tatu, nilipelekwa chuo cha uvuvi Nyegezi Mwanza. Baada ya huko niliendelea kufundisha kwa muda mrefu mpaka 1983 nikaenda Uingereza nikafanya digrii yangu ya pili, lakini hasa nilikakamia kwenye upande wa ufugaji samaki. Baadaye nikarudisha tena Nyegezi nikiwa kama mkuu wa chuo toka mwaka huo 83. Niendelee kuwa mkuu wa chuo pale mpaka nilipopata uhamisho wa kuja makao makuu Dar es Salaam mwaka 1996 kwenye Disemba nilihamia makao makuu ya idara ya uvuvi. Baada ya hapo, baada ya miaka kidogo tukateuliwa, wakati wameanzisha mpango wa kuwa kila wizara kuwe na kila idara kuwe na assistant directors. Kwa hivyo na mimi nilikuwa mojawapo mkurugenzi msaidizi, nikishughulikia mambo ya mipango ya idara pamoja na haya mambo ya ufugaji, mipango yote na vitu kama hivi. Basi nilifanya hapo. Baadaye aliyekuwa mkurugenzi alihamia, Bwana Maembe alihamia Lake Victoria Fisheries Organization. Kwa hivyo mimi nikaachiwa pale, nikaendelea mpaka 2004 nilipotoka nikaenda kuwa mkurugenzi tena mwingine msaidizi, sio kama kaimu mkurugenzi wa kitengo ambacho kilitaka kuanzishwa kule Mbegani. Nikakaa kwa muda, baadaye muda ukafika nikastaafu 2009.
Kuboreshwa kwa mfumo wa mafunzo kulisaidia sana jamii ya wavuvi hususan walio pwani ya jiji la Mwanza, lakini kozi hizo pia ziliwaandaa maafisa ugani kwa ajili ya kuwafikia wadau wa sekta ya uvuvi popote walipo. Bwana Mapunda anafafanua zaidi.
Kulikuwepo na kozi kubwa zaidi ambayo hasa mambo ya uvuvi, namna ya kutengeneza mitego, namna ya kuendesha boti na namna ya kuvua kwa kutumia boti na ushonaji wa mitego. Hii ilikuwa inajitegemea, kama tulikuwa tunaita mambo ya navigation na nini na vitu kama hivyo. Hii ilikuwa inajitegemea. Halafu kulikuwa na mambo yale ya elimu viumbe, biology. Hii elimu viumbe ndio ilikuwa inashughulika mambo ya ufugaji samaki, mambo tu ya biolojia ya samaki yenyewe ilivyo, samaki wanavyozaliana na namna gani tunaweza elimu ya maji yenyewe wanakokaa hawa samaki wenyewe, lazima kuelewa yale mazingira vizuri. Hii ilikuwa inajitegemea na yenyewe. Alafu kulikuwepo na department nyingine, hii ni mambo ya ufundi, kwamba je, hiyo meli inapoharibika mnatengenezaje? Gari inapoharibika unatengenezaje? Hivi boti vidogodogo, injini vidogodogo wanao wavuvi wetu ambao wanatumia, vikiharibika unatengenezaje? Kwa hivyo kulikuwa na department yake hiyo inafundisha mambo kwa vijana wetu. Kwa hivyo hata kama wanachukua vile vimitumbi vidogo vidogo vyenye outboard engines, yani vile engine za kukoleka nyuma, wakienda kuvua ikiharibika wawe tayari Kuzitengeneza, ama wameitwa na wavuvi kwamba mahali fulani tumekwama, kama wanakwenda wakakuta kwamba hao wavuvi walikuwa na boti yao, lakini chombo chao kimeharibika, wao tayari kuwasaidia huko kwa majini. Kulikuwa na elimu nyingine, na ya mwisho ilikuwa ili ya utengenezaji. Umewavua samaki sawa, umewaleta nchi kavu, je, unawahifadhi namna gani ili wasiharibike? Kwa hivyo kulikuwa na mambo ya kubanika samaki, kulikuwa na namna ya kuweza kuwaweka kwenye mafriji, uweke namna ya upange namna gani, namna ya kuwatumbua, namna ya kuwafileti ile minofu tu, yale mifupa ukabakiza huko. Kwa hivyo nayo ilikuwa sehemu yake. Kwa hivyo elimu yote ilikuwa inalenga hasa kumfanya yule anayetoka, hata akitoka akienda nje, anaweza kukaa na kufanya kazi ya kiuvuvi bila matatizo. Ana elimu ya kutengeneza chombo chake, ana elimu ya kuhifadhi samaki wake, ana elimu ya yule anayemvua samaki mwenyewe yukoje, mazingira yake yukoje, yakoje. Na hata kama wanapowaeleza wengine kwamba jamani, huku msiende kuvua, ama huku kuna tatizo fulani, au huko mazingira ya samaki yale hayatakiwi kugusiwa na watu, basi wanaelewa maana yake ni nini. Hapo hapo walikuwa wanajua kwamba kuna mambo ya utawala, lakini utawala ilikuwa elimu kidogo tu, administration, kujifunza mambo ya management, utamanage namna gani mambo yako na nini na vitu kama hivyo, lakini ilikuwa kidogo, lakini hasa ilijikita huko kwenye field ya namna hiyo. Na hasa wale tuliwastarisha pia kuwa kama tunasema wagavi, si wagavi, mnaita extension officers, ugani sijui maofisa ugani. Kwa hivyo wakitoka kama wataajiriwa serikalini ama kwenye mashirika mbalimbali, basi wawe tayari kuwasaidia wavuvi, kutoa elimu ya ugani, kuwasaidia namna, kuwaonyesha namna ya kushona mitego yao, hii wanashonaje, waonyeshe kama boti hivi vidogo vidogo injini zao wanatengenezaje. Hata ile elimu yenyewe ya nani ya kuunda vile viboti vyenyewe vidogo vidogo vile, ikiharibika unalipea namna gani. Sasa hao walikuwa hasa ndio wakiajiriwa, kazi yao iwe hiyo, na kujaza vitabu kwamba leo katika wilaya hii tani fulani zimevuliwa, kiasi fulani wameuza, bei inayotumika sasa hivi ni kiasi fulani. Kwa hivyo hawa wanarekodi kwa ajili ya manufaa, kupata data kwa ajili ya idara yenyewe, kwamba tusivue tu hivi hivi, lazima tuangalie hata samaki wanapopungua wawe wanajua kwamba mwaka jana tulikuwa wengi tuliokuwa tunawashika walikuwa wa kima hiki, lakini mwaka huu naona kiasi kingi sio hiki, umepungua. Kwa hivyo kuna kitu hapo kinaendelea, watoe tahadhari jamani, lakini kuna tatizo hapo. Ni kama base ya management ya resource yenyewe.
Mara baada ya Bwana Mapunda kuondoka Nyegezi mwaka 1996, Bwana John Makene alihamia chuoni hapo akitokea chuo cha Mbegani kama mkuu wa chuo. Bwana Makene anafafanua zaidi.
Historia yangu kwa upande wa kazi za uvuvi, nilijiunga na mafunzo ya uvuvi baada ya kumaliza masomo ya sekondari. Masomo ya sekondari nilimaliza mwaka 69. Kwa hiyo mwaka 70 ndio tukawa tumejiunga na mafunzo ya uvuvi. Lakini kwa wakati ule zamani tulikuwa hatuendi moja kwa moja, tulikuwa kwanza tunaenda vijijini kushiriki kazi za jamii. Kwa hiyo nilikaa Pangani, kakaa Masasi, Nachingwea. Kwa hiyo na tukamaliza kabisa na JKT, tukaanza mafunzo yetu ya uvuvi Nyegezi mwaka 1971. Sasa wakati ule idara ya uvuvi ilitoka Wizara ya Kilimo Kwenda Wizara ya Maliasili. Kwa hiyo tukahamishwa kutoka chuo cha uvuvi Nyegezi na kupelekwa chuo cha uvuvi Mbegani. Kwa hiyo mafunzo yetu ya astashahada wakati huo tukayamalizia Mbegani mwaka 1972. Baada ya kumaliza mafunzo nikachaguliwa kufanya kazi chuo cha uvuvi Kunduchi, ambapo nilikuwa kama mwalimu msaidizi. Nikafanya kazi kwa mwaka mmoja, nikabahatika kupata scholarship ya kwenda Norway. Nikaenda Norway mwaka 73 sasa. Nikachukua diploma ya masuala ya uvuvi